Maji yakija hapa, umbu imekuwa mingi sana na hatuna, ukifika hapa masaa ya jioni, umbu inakuwa nyingi sana na watu wanakuliwa, na hatujapata organization yeyote ambaye pia inatuletea mpaka maneti ya sasa kwa maplot ambao watu wanaishi hapa, sababu wanaishi ndani ya maji. Tena choo zimepanda, tunajaribu tena kuinua choo ziende juu kidogo, kwa sababu pengine mtu hana mahali pengine pa kuhamia na hakuna mahali ambapo mtu anapoweza kwenda kwa sababu ya hali ya uchumi ambao tuko nao. Na kwa hivyo inatupasa tu wengi wetu tukae kwa maji. Hata na mimi saa hizi maji yameingia mpaka kwa mlango kwangu na bado sijahama kwa sababu ya hali ya uchumi ambao uko ndani yetu.
Naendelea kueleza vile mambo ambayo imekuwa shida hapa kwetu, na tukitafuta solution ile ambayo inaweza kutusaidia ku minimize hii shida ama kumaliza hii shida kabisa kama itawezekana. Ukiangalia upande wa South Lake, wale watu ambao wako pande hizo wameweza ku raise their ground, na wakati wameweza ku raise their ground, sasa maji inakosa pahali pa kwenda pande hiyo, maji yote inarudi pande hii ya Naivasha town. Zile ambazo ile kazi ambayo wamefanya huko, kama ingewezekana hata hapa Kihoto ingewezekana tuweze ku raise the ground kama vile wale ambao wame raise, ili hata sisi tuweze kupata nafuu na tuweze kuona kama itaweza kuwa ni solution. Ile shida kubwa ambayo tuko nayo ni kwa sababu mito mingi ambayo inateremsha maji Naivasha imekuwa blocked kwa sababu ya ile shida ya ukulima na mambo mengine, activities zile zinaendelea kufanyika.
Nimeathirika sana, lakini nimetembea kwingi na huko mahoteli, mimi ni fundi. Sasa watu wa huko juu wako na pesa, matajiri, suluhisho yao wamefanya, wametengeneza kibarabara kibari ya ziwa na wao. Sasa wametengeneza kibarabara hivyo. Sasa maji yote sasa ya Kihoto ya huko haikuji kwao, inakuja kwe. Suluhisho ni moja tu. MP wa kwetu atufanyie bari hapa kutoka hapo Mbanda mpaka hapa shule. Atutengenezee kibarabara tu hivyo kia juu. Tutenganishwe na lake na binadamu.
Ambayo imetuadhiri hapa ni maji ambayo imepanda kutoka pande ya lake kurudi katika makazi ama katika manyumba ambayo tumeyajenga. Tumekuwa na shida sana, ni kwa sababu for one, wakati yale maji yanakuja yanaathiri manyumba. Mkiangalia ni ya kwamba inabidi tubebe watoto kwa migongo ili kuwatoa kwa maji wakati wanaelekea shuleni. Hii maji kipande kuna uchafu mingi, ni kwa ajili choo zimejaa, nayo maji ambayo tunatumia ni ya mashimo, kwa hivyo yamefurika. Kwa hivyo mnaona ile shida inaweza kuwa na ile mkurupuko wa magonjwa. So tuko katika hali ya hatari, na hakika hii ni mara ya tatu sasa maji imetupata mahali hapa. Inarudi, tukirudi pia kwa muda mchache pia maji inarudi. So tumekuwa na shida, tuko na stress, tujui tufanye nini.